Hivi kweli hapa naongea na Deka nayemjua mimi au wewe? Mbona nyuma ukuwa hivyo?
Kuna namna kama kuna muda nakuwa najitambua, unajua kuna muda kama akili zangu zinakuwa zinarudi afu zinaondoka hivi.
Sonona, moyo usilie sana. Sonona, sonona, tutapona pole pole.
Mambo vipi mpenzi wangu?
Safi, niambie ulichoniitia.
Yaani uondokaji wako wa siku ile nyumbani haukuwa mzuri sana, na ndio maana nimekuita hapa ili tuje tuongee. Mimi nilikuwa najua ukitoka kumalizana na yule binti utarudi tena nyumbani pale tuendelee kama zamani, kwa sababu nilikuwa nimekumisi sana mpenzi wangu, na pia nina hamu na wewe.
Hamu? Hamu ipi unayozungumzia wewe? Kwa hiyo unataka kuniambia uliofanya na yule malaya wako hamu haijaisha tu? Hivi Mchilo, hiyo churu yako huwa hailiziki? Ama unataka kukusanyia wanawake wa dunia nzima ulale nao ndio hiyo hamu yako itaisha, si ndio?
Hapana mpenzi wangu Pinki, ila kama nilivyokuambia pale awali kwamba yule binti mimi sijafanya naye chochote, na mwenyewe ulikuja pale ukashuhudia kabisa ukajionea, sikufanya naye chochote mpenzi wangu. Sasa unavyokuwa unasema sijui hamu yangu haijaisha, wanawake wa dunia nzima, inakuwa haipendezi. Na wewe mwenyewe uliingia kabisa ukashuhudia kwamba sijafanya naye kitu chochote, na lengo kubwa lilonifanya mimi nikuite hapa mpenzi wangu ni kuombe msamaha, yaani tuwe kama zamani, tuachane na hayo yaliyopita, kwa sababu mimi na wewe tumepitia mengi sana. Isiwe tu kwa kosa hili dogo tunafanya eti tutengane. Sio kweli bwana mama, hebu rudisha moyo wako nyuma basi.
Wewe ulikuwa wapi?
Hiyo ndo salamu. Alafu unaniuliza wewe ni kama nani wewe? Eti wewe ni nani kwenye hii nyumba? Au wewe ni nani kwangu mpaka unaniuliza hivyo?
Swali gani hilo unaniuliza la kijinga, Halima? Kwa hiyo mimi hunijui ni nani, si ndio? Hujui mimi ni nani kwako? Sawa, acha nijitambulishe. Mimi ni mwanaume wako Dekan. Nauliza swali kwa mara nyingine. Ulikuwepo wapi wewe mjinga? Kwa sababu haiwezekani siku 3 nzima mimi na kazi ya kwenda kwa marafiki zako kukuulizia, kwenye simu hupatikani, naambiwa si huko kwa mwanaume huko, si mnafanya vitu vyenu vya kijinga huko. Kumbe umeniacha huko ndani, mimi nahangaika tu nateseka mwenyewe, alafu huko unafurahia, si ndio? Nataka jibu. Ulikuwepo wapi wewe mjinga?
Unasemaje wewe? Unathubutu mimi kuita mjinga? Wewe pumbavu nini wewe?
Ah, kumbe kwako wewe unaona ni kosa dogo, si ndio? Eh? Nimekuvumilia mangapi? Wanawake wangapi nimekukuta nao Mchilo? Ukaamua kwenda kutembea hadi na ile UTI, afu bado unataka suluhu na mimi. Yaani unataka tuongee nini? Tumalize nini? Yaani ndio itakuwa mwisho wa mimi na wewe.
Ujue Pinki, wewe ni mwanamke ambaye una umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yangu, na pia umenisaidia vitu vingi sana kama kulipa kodi pale nyumbani, Muda mwingine nakuwa sina hata mia, lakini unanisaidia pesa ya chakula. Kwa sasa unavyotaka mimi na wewe tuachane hivi, unategemea mimi nitaishi maisha gani mpenzi wangu eh? Kuwa na huruma basi, rudisha moyo wako nyuma, usiwe hivyo bana.
Vizuri, nimekuelewa. Kwa kumbe wewe upendo wako kwangu ni kwa ajili ya huduma ninazokupatia, si ndio? Kukulipia kodi, kukulisha, kukuvalisha na seksi. Ha. Ah, sasa nimekuelewa vizuri.
Hapana mpenzi wangu, mimi nakupenda tena nakupenda sana, ila tu nilikuwa najaribu kuelezea umuhimu wako kwenye maisha yangu, na ndio maana nikakwambia vitu vyote ulivyonifanyia, lakini sio kwamba nakupenda kwa sababu una pesa au kwa kuwa unanisaidia. Hapana, mimi nakupenda kutoka moyoni, nadhani mwenyewe unalijua hilo. Kwa naomba unisamehe tu mpenzi wangu.
Sikia, haya hayawezi kuisha, na nishajua kwamba kwako sina umuhimu wowote na haunipendi, ila tu unapenda huduma zangu. Sasa nikwambie, sitaki usumbufu na wewe, na naomba usinifuatilie, usitume watu kuja kuniita nyumbani kwetu tafadhali. Leo mwanzo na mwisho, nakwambia Mchilo, iwe mwanzo na mwisho. Kiufupi, mimi na wewe basi.
Kwani haya mapenzi yana nini? Mbona yananiumiza hivi? Nampa yote, anarudisha majeraha, anashikilia mtu ananitoa roho. Kwani haya mapenzi yana nini?
Sikiliza nikwambie wewe, mwanaume na sifa hizo mbili, pesa na nguvu za kiume. Kwenye hizo mbili una hiyo moja. Kwa hiyo sasa nakuvumilia, unaona mimi mpunguani, si ndio? Eh? Wewe mjinga eh? Yaani unalala bure kwangu, unakula bure, unaenda unakunywa bure chooni, alafu eti ulikuwa wapi wewe? Kwanza naomba uondoke kwangu, fanya hima, ondoka kwangu haraka.
Ah. Baby, I'm sorry. Nisikilize basi mamangu. Naomba tu nisamehe. Ni wivu tu ulikuwa unanisumbua, lakini usinifukuze. Sasa ukiniambia baby mimi nitoke, nitaenda wapi? Naomba tu niwie radhi kama kuna sehemu nimeongea nimekukwaza, lakini ni kutokana tu na wivu. Unajua umekaa siku 3 mamangu, halafu mimi niko tu mwenyewe. Vile vile nilikuwa na wasiwasi sana juu yako. Ulikuwa hupatikani kwenye simu kipenzi, na hujanizoesha hivyo. Basi nakuomba niwie radhi kama kuna sehemu nimekukwaza. Nakupenda sana Halima.
Wewe ole wako rudi tena siku nyingine. Lione kwanza bonge nazi wewe, hebu nipishe huko.
Ah, baby, umeniletea hata zawadi?
Shikamoo dada.
Marahaba, ila usiniite dada, mi ni mama yako. Kwanza mwanangu, ulikuwa wapi? Maana jana nimeota ndoto moja mbaya sana. Nimeota umekunywa sumu, umekutwa umekufa huko vichakani.
Kikweli mama, nilitoka hapa nilienda kujiua kweli, lakini kwa bahati nzuri alitokea dada mmoja akanisaidia, naye alitokea kama malaika, nahisi alitumwa na Mungu, ndo akanibeba akanipeleka kwao, kwa nimelala kwao.
Sio kwamba nakuchukia mwanangu. Baada ya baba yako kunitelekeza, alipoona nimejifungua wewe na huko kwa staili kama hiyo, Akanitelekeza na akanikimbia. Kwa hiyo nikahisi wewe ndio chanzo cha matatizo yangu ya kunyanyasika. Kwa hiyo hasira zote nilizimalizia kwako. Pia na usiku nimeota ndoto ambayo imenishtua kweli kweli. Nimeota nimekufa na niko motoni, na huo moto ni mkali kweli kweli, unanichoma, na mtu ananiambia huu moto ni kwa sababu ya kumtesa mtu fulani, na nikiangalia sura inakuja ni ya kwako. Kuja kushtuka nakuta ni ndoto, jasho linanivuja kweli kweli. Sijaelewa nini maana ya hiyo ndoto. Hivyo mwanangu, naomba sana unisamehe, naomba unisamehe sana, naomba uendelee kuniita mama. Mimi ni mama yako, nimekutunza miezi 9. Sawa binti yangu, nitakuchukulia kama mabinti zangu wengine.
Usiseme hivyo mama, wewe ni mama yangu, basi kuniomba msamaha, ila pole kwa changamoto zote ulizopitia kwa ajili yangu.
Asante. Halo? Nini? Amebakwa mpaka eh?
Kuna nini mama, mbona hivyo?
Aminata amebakwa mpaka kufa.
Nini?
Vipi tena Kizuri, mbona hapa? Kuna shida huko nyumbani?
Hamna kaka, nimetoka shule, nimeona nipite hapa nje kuwasalimia kwa sababu ndio njia kwenda nyumbani, maana toka msiba umeisha sijawaona.
Unajua Kizuri, Halima hapendi sana watu wanakuja kuja hapa nyumbani, hasa ndugu zangu. Kwa hiyo basi, ikitokea Halima akaingia sasa hivi humu ndani akaukuta wewe hapa, utakuwa mtihani mwingine. Hivyo ni kuombe jambo moja, ukiwa na shida yangu mimi huwa unanipigia simu, alafu mimi kama nikuja kusalimia tutanyanyuka mimi na mdogo wangu Kaela, tutakuja huko nyumbani, tutafanyaje? Tutasalimiana, baada ya hapo sisi tutarudi. Lakini yani nikuombe sana Kizuri, acha hii tabia ya kuwa unakuja kuja hapa bila taarifa yoyote. Yani kiufupi tu acha kuja hapa, kwa sababu Halima hapendi na hataki. Kwa usije kanisababisha mimi matatizo. Mimi namheshimu sana mwanamke wangu na namtii sana kila anachoniambia. Unajua yule mwanamke ndo anayempenda kwenye moyo wangu. Sasa ukiniharibia tena, sasa nitakuelewaje? Yani kiufupi nielewe tu hivyo Kizuri, yani usi unakuja hapa.
Hapa sasa ndo naanza kukuelewa kakaangu. Maneno niliyoyasikia ndio yananiingia akilini hapa. Hivi ni kweli utakuwa umenyeshwa maji ya maiti kaka eh? Yaani mwanamke anakupangia ndugu zako asifike hapa kakaangu. Imetokea umeumwa umezidiwa huko ndani, ye katoka Halima, si utafia ndani kakaangu?
Wewe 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 wewe, nisikilize Kizuri, sawa? Hayo maneno yanayosemekana kwa mtaani mimi hayanihusu, kwa sababu sidhani kama hicho chakula kipindi kinapikwa wao walikuwepo wanaongea ongea, au wewe ulikuwepo na unasikia hayo maneno. Kwa wewe usije kuniharibia mimi mahusiano yangu kwa sababu ya maneno ya mtaani, sawa eh? Mimi nampenda mwenyewe Halima, mimi nampenda mwenyewe kutoka moyoni, yaani ndani ya uvungu wa moyo wangu nampenda mwenyewe, sijashinikizwa na mtu na wala sijarushwa madawa kama mnavyosema nyie. Nampenda. Hayo ni mapenzi jamani. Tungegombana hapa mngesema sisi tulikuwa tunachezeana. Nimeamua kuonyesha mapenzi ya dhati kwa mpenzi wangu. Eh? Watu sasa wanapiga makelele wanasema mapenzi ya kweli hayapo, lakini mimi nimeamua kuonyesha sasa mapenzi ya kweli kwa mwanamke wangu. Bado tena mnaanza kusema nimeonyesha madawa. Hivi nyinyi mna akili sawa sawa nyie? Eh? Mko timamu? Hebu nisikie wewe. Sitaki kunipigisha makelele hapa sio ni fanya kitu kimoja. Hilo sibegi.
Hilo, angalia hilo. Hilo si begi, shika. Ehe. Sasa huu mlango upo wazi, nataka unisaidie kufunga. Ila sasa toka kwa nje, alafu uvute hivi mlango. Nisaidie hivyo. Alafu si wewe fanya tu hivyo.
Kaka, mimi naondoka, lakini hauko sawa. Tumia akili yako, usikubali kutawaliwa.
Kwenda bana, akili yangu ni changanuo ilikuwepo wakati mimi nalishwa machakula ya maji ya rushwa maiti. Shenzi kabisa. Yaani unaona mnavurugana tu jamani. Ah. Mtu asika akatulia na penzi lake akanengeneka akaliwaziwa tayari kamdomo. Walimwengu mna nini jamani? Hebu niacheni bana, mimi nijilie penzi langu kwa mtoto mzuri Halima. Ah. Mwenzenu na kuba huru. Mpaka shanisahaulisha nilikuwa nimefika si peji ya ngapi. Shenzi kabisa.
Dekani, kuna nini kinaendelea? Mbona nimekutana na Halima kule kabebelewa bebelewa na askari. Nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Ah. Nakumbuka nilikwambia kwamba Halima alimuua pacha wake, ndio? Kwa hiyo sasa leo kathibitisha mwenyewe kwa ulimi wake. Ndio maana unaona maskari wamemkamata mkuku mkuku, wanaondoka naye, akapata anachostahili, na wala hakuna kingine zaidi ya hicho.
Kumbe tatizo ni hilo. Yaani hapa najisikia raha mwenyewe kama ni hivyo. Yaani hapa ndo nijipange sawa sasa kutunza penzi langu. Yaani kama kaondoka hapa ndo kwanza niko free na wewe. Kinachofuata sasa hapa Halima sikashapelekwa. Hapa kinachotakiwa kufuata mimi nikupeleke kwa mtaalamu wangu ukakae sawa, akili yako ikae sawa kabisa, halafu tuanze kutengeneza mapenzi yetu. Halafu hilo begi vipi sasa?
Hakuna haja ya kwenda kwa mganga kwa sababu yale yote uliokuwa unayaona, si Halima ananipeleka huku mara huku na mimi nafuata, hazikuwa dawa. Mimi sijalogwa na Halima, mimi niko sawa. Yale yote yalikuwa ni maigizo tu. Kwa hiyo wala usijisumbue kuniambia kwamba utanipeleka kwa mganga. Halafu kingine, kama wewe una mganga wako, ina maana wewe na Halima si tabia zenu zinafanana tu, ina maana wote mtakuwa ni washirikina wale wale, hamna nachokwepa. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kukuamini pia.
Hapana Dekani, kwani mpaka sasa hivi mimi uniamini au? Mpaka nilijitolea kukupeleka sehemu yoyote ile, ila hii kitundo kilikuwa kimebaki na chenyewe kishaisha tayari. Kwa hiyo wewe sasa unatakiwa uniamini mimi Dekani. Yaani huyu kashatoka, huyu kidudu mtu ndo alikuwa anatubana bana. Mimi na yeye sasa hivi natakiwa yani iwe penzi paja.
Kuna sehemu nimepata kazi, napaswa kuondoka katika huu mji. Kwa hiyo basi hata nikisema nianzishe mahusiano na wewe nitakutesa bure mamangu, kwa sababu sitabaki na wewe. Na ndio maana umeona nimeshika begi langu hapa naondoka. Na vile vile ni nyumba ya Halima, kwa hiyo siwezi kuendelea kubaki hapa. Napita tu nawasalimia wadogo zangu pale nyumbani, naendelea na safari yangu. Kwa hiyo sioni haja ya kuwa na mahusiano na wewe, ili hali sitakuwa karibu na wewe.
Huwezi kuwa na mimi? Kwa hiyo ulikuja kwangu kunitumia, si ndio?
Hapana, sikuwa nakutumia kwa sababu sijawahi kulala na wewe.
Hata kama hujalala na mimi vipi sasa vile vyote nilivyokuwa nakwambia nakupenda unanikubalia. Kwa hiyo ulikuwa unanifanya mimi chambo, yani unitumie kwenye kazi yako sasa.
Shida ndo hiyo sasa.
Mimi nishawekeza roho nzima, kwani haya mapenzi yana nini? Mbona yananiumiza hivi? Nampa yote. Ah,
Hi guys, kwa majina naitwa PRiNCE DEKANi, niko hapa kuwapa taarifa ya kwamba watu wengi tumeona komenti zenu mkitaka tuendelee na season 2 ya Merimela, na sisi hilo ndo lilikuwa lengo letu kubwa, ila tulishuti Sonona kwa kipindi ambacho baadhi ya wahusika kwenye Merimela hawakuwepo, walikuwa na changamoto kama tulivyowaelezea awali, miongoni mwao ni Pinki. Kwa hiyo wakati tulikuwa tunamsubiri ili tuendeleze season 2, tukaona tusiwaache bure, tukaanza kushuti Sonona mpaka hapa ilipofikia mwisho. Hivyo basi tuwaombe watazamaji wetu mjiandae na Merimela season 2. I hope itakuwa kali zaidi ya ile ya mwanzo, maana tunakumbuka mara ya mwisho Rebecca alituambia ya kwamba kuna tukio kubwa zaidi linakuja. Basi nafikiri mtaliona kwenye season 2. Tuseme tu asante kwa wale wote ambao mmeanza mwanzo wa Merimela, pia Maumivu ya Siri, Sonona mpaka hapa tulipofikia. Tuwashukuru sana kwa sababu pasina nyie sisi sio kitu. Kwa hiyo tunazidi kuwategemea sana nyinyi na tunawaomba sana muendelee kutusapoti Peace Class Filamu. Wasanii wenu wanawapenda sana kwa sababu comment zenu waga wanasoma. Kwa hiyo guys, tujiandae na Merimela season 2. Tunawapenda sana, asanteni sana.
Action.
Hivi wewe hiyo chululu yako huwa hailiziki?
Mtaje jina. After short and action.
Hivi Mchilo, hiyo chululu yako huwa hailiziki? Ama unataka kukusanyia wanawake wa dunia nzima ndio utalizika, si ndio?
Kishamkusanyia wanawake wa dunia nzima afanyeje?
Afu niwafanye nini?
Awaangalie afu alizike. Sema, hebu jiachie Pinki, bado hujawa Pinki yule. Jiachie sasa, mseme. Hivi wewe nini na nini na nini?
Mwanaume na sifa hizo mbili.
Mungu huyo. Nani Mungu?
Mungu atuwe tunashuti.
Rudi kidogo Mungu, tunamalizia.
Sasa tunamalizia.
Dekan, vipi? Kinaendelea nini? Mbona nimekutana na Halima kule kabebelewa bebelewa
Kabebelewa na nani?
na askari.
Sasa mimi ndo nikuulize. Si useme mwenyewe yote. Kabebelewa bebelewa na nani ukisema hivyo? Dekan, kuna nini? Mbona sielewi? Kwa sababu nimekutana na Halima huko kakamatwa, si namuona anaongozana na askari. Kuna nini hapa? Sana. Kwa hiyo nikaona nipite nije kumsalimia. Vipi? Yupo? Action. Nimemisi sana. Kwa hiyo nikaona nipite nije kumsalimia. Vipi, yupo? Action.
Nimemisi sana. Kwa hiyo ni
Hiyo chururu itaenda hata namwambia mpaka babake.
Anakwambia ni baba yake. Hii.
Mama wewe.
Aibu naona mie.
Msinichekeshe.
Anza.
Ah, stand by twende.
Eti chululu lako haliliziki.
Ndio umekalili hilo. Stand by and action.